Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa channel la kupendwa kabisa la Planta Media. Bwana, hii inaweza ikawa ni habari njema kabisa, ikisadikika kwamba Rich Mavoko, kaka huyu wa Tin White, kurudi Wasafi kinamna ipi? Basi tu kabla tujaendelea, ni kukumbusha kusubscribe, kubonyeza like na kushare video hii kwa kubonyeza pia maneno mekundu na subscribe chini ya video hii, kisha kwa kugusa kengele mara moja tu punde tu channel lako la kijanja nazungumzia Planta Media linapo drop habari zote, na wewe utakuwa unazinyaka kwa wakati. E bwana, chawa maarufu wa WCB, nazungumzia chawa wa Diamond, mtu kijana huyu kwa kwenda jina la Baba Levo ambaye anatamba sana kwa jina la hiti ya ngoma yake mpya hii Amen, akimshirikisha Diamond Platnumz wakati wa interview ambayo alifanya kwa kutamba na kumtoa Alikiba katika trendi ya namba moja. Aliulizwa swali kuhusu Alikiba na Rich Mavoko, lakini upande wa Rich Mavoko alisadikika akasema kwamba katika mkataba wa Rich Mavoko pale WCB kwamba Diamond hajasaini mpaka leo hii kwamba Rich Mavoko ameondoka WCB. Hebu ninukuliwe vizuri kwamba wengi wakina Rayvanny, wakina Harmonize waliondoka pale wakalipa pesa, lakini yeye Rich Mavoko aliacha kila kitu kama unakumbuka pale, kasoro akaunti yake tu ya Instagram ndio ambayo aliondoka nayo, kwa sababu alishakuwa nayo na alikuja nayo. Lakini hizi sijui platform za muziki, platform za YouTube na vitu vingine vyote aliamua kuviacha pale pale na kuchukua jina la Billionaire Kid na ndozo akaunti ambazo anatumia katika digital platform zote. Nazungumza katika upande wa kusikilizwa na upande wa video pia. Kwa hiyo katika mkataba wake Diamond Platnumz mpaka leo hii hajasaini kwamba Richard Mavoko au Rich Mavoko kuondoka pale WCB. Kwa hiyo ikinukuliwa hivyo kwa kusema kwamba kuanzia Wasafi Festival zijazo za mikoa ya nyanda ya kaskazini na nyanda za magharibi kusini, basi kwamba itakuwa akinukuliwa kwamba katika stage pia akapanda, kufuatiwa na tukio la Rich Mavoko kuonyeshwa akiperform zile chaka tu chaka, kuperform sijui mara show za Mwenge, kuperform sijui show za nini. Kwa hiyo akaona sio level yake bado, wakati alishapita hadi WCB, na ukizungumzia wenzake wakina Mbosso Khan, wakina Lavalava bado anakiwasha kwa madau makubwa na sio bei ndogo kama vile ambavyo yeye anakiwasha kule. Basi kwa update zaidi usisahau kubonyeza subscribe kwa ajili ya kuchill na sisi.